40 wamefuzu baada ya kupokea mafunzo na ushauri ya kuathirika na unywaji pombe pamoja na msongo wa mawazo. Idara ya polisi ikishirikiana na halmashauri ya NACADA imewapa vyeti maafisa hao ambao walikuwa wameathiriwa na uraibu huo katika eneo la Kimilili. Kamanda wa polisi eneo la Magharibi, Kiprono Langat, amesema kuwa maafisa wa usalama wanapitia mazingira magumu ya kikazi.
So unataka kusikia nani? Good. Acha tusikie.
So today we had a team of officers who have been here, being taken through life skills, how they can be able to cope with stress, and they can be able also to build resilience among themselves while performing police duties. Most police officers go through so many challenges. The scenes we visit are very traumatizing. The nature of work we do is also traumatizing.
According to our latest research, Western inaongoza kwa illicit brew, mental health issues. So what we are doing is we are doing a lot of education to youth out of school. We are going to schools. We are also having programs for parents kwa sababu most of these problems inaanza nyumbani. So ikianza nyumbani ina affect watoto, and those are the youth that we are seeing.
So utakuta wakati mwingi kunao wengine wetu wanajihusisha kwa mambo ya ulevi, wengine wanajihusisha kwa mambo ya kutoroka kazi, wengine wanajihusisha kwa mambo ya tofauti tofauti ya kuweza kumudu hizo changamoto.